Yule baba amenisomesha mimi kuanzia chekechea mpaka form 6. Nikatoka form 6 nikaenda chuo kikuu. Nikapata degree ya kwanza, nikapata ya pili, nikapata ya tatu, nikapata ya nne. Nije kuishia kufua boxer. Like all that investment. Niishie tu kupika. Mume anaweza akaingiwa na kichaa. Akakutana na Farida mwenye supportive document na mjuu chupa ya bia. Wewe shoga yangu huna. Akakutana na mtoto amepaka kipako, ana rangi ya njano, rangi ya mtume. Wewe una sura personal kama ya babako. Akaamua kukuacha, akaamua kwenda.
Kuna maneno mengine si lazima uyatumie unapoelekeza watu, kwa sababu inaonyesha moja kwa moja ni dharau ya kiwango cha juu kudharau wanaume kwa sababu ya hiyo lugha. Kuna wakati unaweza ukatumia lugha nyingine tu kabisa, kwa sababu hiyo ni lugha ya kimahusiano ya kawaida. Usipofua boxer utafua ya kwako. Kwa hiyo hizo ni nguo tu zimeongezeka ya huyu na ya huyu, lakini usipofua boxer pamoja na degree 4 utafua ya kwako pamoja na degree 4. Kwa hiyo inatakiwa ukae uweke sawa, lakini mimi niko hapa kuwafundisha kizazi mapito ya zamani. Mkichukua huu udigitali mukaamua kwenda nao katika kizazi hiki, mutashuhudia ndoa nyingi zikivunjika, mtashuhudia mambo mengi sana, kwa sababu hata kukutana pia mnakutana kimjini mjini sana, ni mnakutana tu, umemtamani tu, twende tuoane. Baada ya siku mbili tatu unaanza kumuona mbaya, au mwezi mbaya, sikuamua, alinivuta mwanamke sikumpenda, mwanaume alinivuta sikumpenda, mnaachana, mimi naenda kwa yule nimpendaye. Kwa sababu pia muna waimbaji ambao wanajiita maarufu, waliacha waume zao wakaenda kuolewa kwingine, na inaonyesha kabisa kwamba huduma zinaendelea. Uimbaji unaendelea, unagusa watu na mnaita kiroho. Kwa hiyo hamwangalii maisha ya mtu, nyie mnasema ni yale tu anayoyatamka mdomoni. Lakini niseme nini? Agizo kuu la Mungu kuhusu wanandoa ili ndoa ijengeke, agizo ni nini? Efeso 5:22, nianzie hapo. Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Ukienda kwingine ni jambo jema, sio anakutuma kaniitie mwanamke yule na wewe unaenda kumuitia. Jambo jema, kwa sababu Biblia inazingatia mambo mema. Ndio maana hata kutii mamlaka amesema tiini katika jambo jema, kwa kuwa wao ni watumishi wa Mungu katika mema tu, sio mambo yote. Lakini hapa nakwambia enyi wake watiini waume zenu. Kwa nini umtii mume wako? Hapa chini amemalizia anasema kwa kuwa ni mwokozi wa mwili. Usipotulia kwa huyo utaenda kutulia kwa, utaenda kwa mwingine. Na siku hizi mnajifanya ni mimi hata nikitoka sitaolewa, utakuna danga. Watu wenyewe huna Mungu, hauna mpango wa kuwa na maisha matakatifu, hauna mpango wa kujikana. Hizi fedha tu zinawaweua. Je, utawezaje kwenda kutulia? Ukimkataa huyo utaenda kumkuta mwingine mwenye mapungufu. Kwa nini usimheshimu huyo? Je, umejaribu kumheshimu kwa kiwango gani mpaka labda ukaanza kumshutumu? Unajua watu, najua tu ndoa ni miaka 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Yaani hapo nimejitahidi sana, lakini Biblia yenyewe inataka mwanamke mtii. Ukionyesha utii atakupenda. Hata mwanaume pia anapenda sana mtu ambaye anaweza kumtii. 25 anasema yeye mwanaume ni kichwa, kama vile Kristo alivyo kichwa. Kwa hiyo naye anatakiwa kutiiwa kwa kuwa ni kichwa, ndiye aliyetangulia. Haya. 25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, Apate kujiletea kanisa takatifu lisilo na mawaa. Naweza nikawasema hawa wanawake kwamba si kila kauli unatakiwa utumie kwa mume wako. Jaribu kutii katika kila jambo lililo jema analolifanya, litii. Lakini pia mwanaume, msisubiri kutetewa tu na kurusha vimaandishi tu, vimeseji mtandaoni, wametudharau sana wanawake. Haa, na nyie wanaume simameni, toeni na nyie ongeeni kwamba hapana, mimi hapa huyu au mimi mtu yeyote atakayetii wazo jema huyu nitakwenda naye kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo na wewe mwanaume usisubiri tu kwanza kutetewa kwamba najua tu atakuja Mama Mbarikiwa angalau atatusemea wanaume, kwa sababu angalau kidogo ana kautiifu atatusemea wanaume. We mwenyewe onyesha msimamo wako, kwa sababu na nyie, kwa sababu huwa mnashindwa kusimama kulinda nyumba zenu. Paulo anasema kwa sababu ya zinaa kila mme, kila mke na awe na mke wake mwenyewe. Sasa ninyi hamuishii kuwa na mke wake mwenyewe, huwa munaenda mbali zaidi, awe na mke na wapenzi. Wewe unafikiri huyo mwanamke ataonyeshaje imani kwako? Ataonyeshaje imani kwako kwamba huyu mko pamoja? Atasema labda yule ndo amemfaa zaidi. Kwa hiyo haya makauli yanatokea kwa sababu nao wanajihami kulingana na akili za wanaume, wameacha kuwa wanaume, nao macho yako juu juu kudili na vitoto vidogo, na hata pensheni zote zinaishia kwa watoto wadogo. Kwa hiyo lazima na nyie mushtuke kidogo, angalau akili isimame. Mimi kwa nini nimeenda muda mrefu sana na Pasta Mbarikiwa? Nimeenda na muda mrefu na Pasta Mbarikiwa kwa sababu mimi namtii yeye, naye ananipenda mimi na ananijali sana. Sio kwa kunipa hela ovyo ovyo, chukua hela hii kanunue hiki, hapana. Ila katika mambo ya haki namheshimu sana. Yote yale anayofanya katika haki namheshimu sana. Naye huwa ananipenda sana na kunionea huruma sana. Huwa hawazi sijui kwenda kuchukua kitoto cha ngapi, sio akachukue huyu, akachukue huyu. Huwezi kumkuta hivyo. Yaani hata nikitoka nimetoka nimekaa labda masaa 6 huko nilikotoka, nakuwa sipendi kabisa kwa sababu nakuwa sijamuona machoni pangu. Hata naye pia tumezoea maisha hayo, miaka 17 ya ndoa ambayo tuko nayo, tumezoea maisha hayo. Sisi ni watu wa pamoja, ni kufikiri pamoja, maandiko yako wapi, tununue wewe, nunua Biblia likubwa ili litusaidie zaidi kujikana zaidi, nunua hiki, haya njoo tufanye hivi, tumuishie Mungu kwa namna hii. Kwa hiyo kila mtu anamjali mwenzake, ndio maana tunakuwa na imani kubwa. Lakini ninyi ndugu zangu,